Kwa majina ni Jacob Ouma, a court process server. Yes. Kitu ya kwanza, hii serikali yenye tumeona ni serikali yenye inaongea lakini inaongea hewa. Because kitu ya kwanza, Ruto akiingia kwa president alitupromise vitu nyingi. Alitupromise ya kwamba barabara itatengenezwa, alitupromise stadiums, alitupromise vijana watapewa kazi, alitupromise ya kwamba economy itarudi chini. Lakini ukiangalia Ruto ni mtu wa kuongea maneno mingi, lakini ikifika kwa matendo inakuja inakuwa zero, inarudi inakuwa negative. So sisi kama wananchi, imefika the high time tufungue macho, tufungue macho because Ruto inakaa ni president wa mastori, ni a very good storyteller, lakini if come to a program, maintaining program inakuwa very useless because in the first place leo ametupea holiday. Utapata ya kwamba minister anafly anaenda na like 10 million kwa siku, lakini ameenda kumeesha kitu ya 10 shillings, which means inamaanisha ya kwamba mtu ameenda kumeesha kitu ya 10 bob na amespend like almost like 3 million. So sisi tunaona ya kwamba hizi holidays zenye anatupea hazitumake sense, because ingekuwa inatumakia sense ingekuwa ya kwamba tunaona kitu imefanyika. Kwanza zile mti zenye alimesha za kwanza zimesha grow, zimeshafika mahali yenye inatakikana. Ni kweli ama ni uongo? Because unaweza meesha kitu na mti jimeeshi yenyewe, lazima u take care of the tree ndio endelee kufanya nini, kugrow. But sasa kama unaweza meesha kitu and then you leave it just like that, then you continue to wasting our times. Because hata kuna kitu yenye Sonko alisema ya kwamba Nairobi is generating a lot of revenue, lakini kitu yenye inafanyiwa inaenda kwa mfuko ya watu. So kuna kitu yenye Sonko alikuwa anajaribu kutuambia sisi watu wa Nairobi ya kwamba we are generating a lot of income, lakini kitu yenye inafanyika ni ya kwamba they are not being put into good use. Watu wanaweka kwa mfuko yao, lakini zile vitu zinafikia kwa common man inabaki ya kwamba economy does not grow, because ukienda hata Dubai, watu wenye wana invest sana sana huko ni Maafricans wenye wako huku Kenya na kwa African countries, because wanachukua pesa yetu wanaenda kuinvest somewhere where it does not benefit the Africans themselves. So imefika the high time ya kwamba ikifika 2027 naomba Wakenya, because Ruto ndo the worst president mwenye hatujawahi pata, because yeye ana concentrate something which does not affect common man. Anapata ya kwamba ana concentrate with some things which are very petty, because ukiangalia Moi, Moi was concentrating on agriculture. Una understand? Moi alikuwa anajua ya kwamba when I want to change this life of Africans, I need to focus on agriculture. Umeunderstand? Venye Kibaki aliingia, alifocus na infrastructure. Every part yenye Kibaki alikuwa na focus ni ya kwamba let us build the infrastructure of Kenya, because when you build in the infrastructure of Kenya itafanya development. When you build roads, it shall bring development. The same way na Thika Road. The moment Thika Road was built, there are so many infrastructure that came up, so many people went to stay in Thika Road. So Ruto, the moment the Ruto that entered the government, hakuna any development yenye inaendelea, ni story, story, story. So hii serikali ya Ruto imekuwa ni serikali ya hewa. Many stories but there is no development. So hiyo ndio mimi naweza sema ya kwamba 2027 let us open up our eyes na let us vote for the good government that seeks for development. Otherwise, thank you.